Muda afisa habari.
Naitwa Ayub Simba, millardayo.com.
Msembele Chamitemi.
Naitwa Steven.
Naitwa Hadija Khalili, michezo.
Naona imepita muda tangu ambapo tumepata majukumu ya kuongoza mkoa huu wa Pwani, lakini tumekuwa hatujapata nafasi ya kukutana. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini hatukukutana, na sisi tunaamini kabisa kwamba bila kuweza kukaa pamoja na kuona tunaweza tukafanya kazi namna gani, inakuwa ni vigumu sana kwa wananchi kujua nini kinaendelea. Yenu majina na sio mara ya kwanza kuyasikia, na nafahamu kabisa kwamba wengine tumekuwa tunafanya kazi zinaonekana, lakini ukweli ni kwamba bado there is a room for improvement, ndio? Hatuendi kama inavyostahili kuwa. Na sisi ambao tuko serikalini tunamsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wajibu wetu ni kuwatumikia wananchi, na ni vizuri wananchi wakajua serikali yao inafanya nini kufanya navyo kazi. Nilikuwa Dar es Salaam na nimekuwa nashirikiana almost na vyombo vyote ambavyo viko hapa, mmetaja mnatoka. Kwa hiyo viongozi wenu, taasisi zenu, tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu zaidi, na mimi nikifanya tathmini, Pwani bado kuna gap ambayo haistahili kuwa. Kwa kweli visibility ya mkoa, wananchi kujua nini kiko Pwani, nini likafanyika Pwani, haiko katika kiwango ambacho ilistahili kuwa. Pwani kuna mambo mengi sana yanafanyika. Pwani ni mkoa wenye potential nyingi, lakini bahati mbaya sana wananchi wa mkoa wa Pwani na Watanzania wengine na hata kwa ulimwengu mzima hawajui Pwani kuna nini. Tukiangalia katika mikoa, tunajua tu Pwani ni mkoa mkubwa kwa viwanda, si ndio? Pwani kuna viwanda ambavyo katika Afrika Mashariki, ukiacha South Africa, vingine hupati sehemu nyingine yote, viko hapa, lakini havijulikani. Mkoa mkubwa ukizungumzia Nyerere Hydropower Project iko Pwani, eneo kubwa mkoa wa Pwani, si ndio?
Ndio.
Kuna miradi ya mikubwa, kwa mfano unapotengeneza daraja la Wami. Hivi nani wanajua potential iliyoko Mafia? Tunafahamu Mafia kuna potential kubwa sana ya uchumi wa bluu, kuna potential kubwa sana ya mambo ya utalii, lakini haijulikani. Ni nani anajua kwamba tuna Rufiji Basin pale ni eneo kubwa sana la uwekezaji katika kilimo cha sukari, na kuna kazi kubwa, uwekezaji mkubwa sana unafanyika, lakini haijulikani. Ni wangapi wanajua Bagamoyo Sugar Project nini kinaenda? Kuna teknolojia ambayo haipo hapa nchini inayotumika katika kilimo kile. Ni uwekezaji mkubwa, lakini watu hawafahamu. Nyie lazima kuwa visible, lazima mpate habari na taarifa, si ndio? Na sisi ili watu wajue serikali iko kazini inafanya kazi, lazima tufanye kazi, tunahitaji nia. Kwa hiyo wanasema Waingereza, it needs two to tango. Tunahitajiana wote ili tuweze kwenda pamoja. Sasa kinachokosekana kwa tathmini mimi nayoona, bado kwa kweli hatujafikia katika kiwango kinachotakiwa. Sasa na mimi niombe niwaulize nyinyi kama kuna changamoto ni nini au tufanye nini na sisi mkoa wetu uweze kuwa visible.